Arkibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani ni Profile. Basi karibu tuweze kumfahamu moja kati ya starring ambaye anafanya vizuri kwenye mziki wa dini ama tunasema mziki wa gospel, naye si mwingine anafahamika kama vile Goodluck Gozbert. Sasa huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri katika moja kati ya top ranking artist ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wao wa gospel. Basi huwezi kuacha kumtaja Goodluck Gozbert kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao moja kwa moja wako kwenye renki za juu, ama tunasema wanaweza wakawa ni wasanii wakubwa zaidi, ama tunasema ni wale wasanii ambao ni top zaidi, yani kwenye top 5 basi huwezi ukamkosa huyu jamaa. Huyu ni msanii ambaye amezaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1991 Tanzania, Mwanza. Hiyo ndio sehemu ambayo ameweza kuzaliwa, lakini pia mziki wake ama kazi yake ya mziki basi anaifanyia katika jiji la Dar es Salaam. Sasa Arkibishi ni kitu ambayo imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha, lakini pia aliweza kuanza kujiunga na masuala haya ya mziki pindi ambapo ni mdogo sana, ama tunasema bado alikuwa ni mdogo zaidi, alikuwa anapenda zaidi kuweza kufanya masuala haya ya mziki, na ndipo basi akaamua kuweza kuendeleza kipaji chake, na ni kitu ambacho mwisho wa siku basi kikaweza kumsaidia na mwisho wa siku kikaweza kufanya kipaji chake kizidi kuonekana zaidi, kwa sababu aliweza pia kuwa ni miongoni mwa producer ama tunasema mtu ambaye anatengeneza mabiti na kuandaa mziki kiujumla, yani kufanya hadi mixing na kila kitu. Basi alikuwa ni miongoni mwa moja kati ya vijana ambao basi wameanza kufanya hiyo shughuli, na ni kitu ambacho kiliweza kumtengenezea mazingira. Lakini licha ya hivyo alikuwa akifanya pia na uandishi wa nyimbo, na alikuwa akifahamika kwa kipindi hicho kama vile Lolimwa ama tunasema Lollipop. Ni kitu ambacho ndicho kilikuwa kinafahamika. Mfano kama vile ukiweza kusikiliza baadhi ya vibao mbalimbali vya wasanii kama vile wakina Mo Music ama wakina Ben Pol ama Ommy Dimpoz, kuna baadhi ya vibao utaweza kusikia Lolimwa, basi utambue ya kwamba ni kazi ambayo imeguswa na kijana huyu ambaye sasa hivi ameugeukia mziki wa gospel ama tunasema anafanya mziki wa injili. Kwa hiyo alikuwa akiwaandikia hata baadhi ya wasanii wengine wa nyimbo za Bongo Flava mashairi ambayo mwisho wa siku yakaweza kufanya vizuri kwenye miziki yao, lakini pia kipaji chake kimeweza kuonekana kutoka mbali zaidi. Kwa hiyo alipokuja kuibukia kwenye masuala haya ya dini, basi Mungu hakuweza kumwacha, na mnamo mwaka 2021 ama tunasema hapo nyuma aliweza kupata zawadi kubwa zaidi, ambayo hii zawadi iliweza kutoka kwa nabii mkuu ambaye anafahamika kwa jina la Geordavi. Aliweza kumzawadia moja kati ya gari ambayo ni ya kifahari zaidi, ama tunasema moja kati ya gari ambazo ni za bei mbaya, yani tunasema za mamilioni ya pesa, milioni 100 kwenda huko juu. Basi aliweza kupewa kijana Goodluck Gozbert, na hii ni kwa sababu ya kuzalisha kazi nzuri, moja kati ya kibao ambacho kiliweza kumtambulisha vizuri zaidi. Na kibao kile ni kile ambacho anasema kwamba hata kama nikiona bia basi najisikia kuchangamka, ama tunasema kwanza nimenyoa denge, napenda sana mitindo ya nywele. Kibao kile basi kiliweza kumfikia nabii mkuu na akaweza kumbariki kwa zawadi hiyo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibishi basi imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha, lakini pia ni kitu ambacho kiliweza kumsaidia sana. Kuna nyimbo ambazo amekwisha zalisha nyingi na tofauti ambazo zimefanya vizuri kwenye mziki huu wa gospel ama tunasema mziki huu wa injili ama mziki huu wa dini. Basi moja kwa moja kuna kibao kama vile Simu, kuna Hasara Roho, kuna Umeshinda Yesu, kuna Kama Si Yeye Ipo Siku, Shukrani Nibadilishe, lakini pia na vibao kama vile Mama Mwenye Majibu, lakini pia Pendo Langu, Shukrani. Basi ni vibao ambavyo Arkibishi starring huyu ameweza kuvifanya kwenye mziki wake wa gospel na vimeweza kumfikisha mbali zaidi, ama vimemfanya azidi kutusua zaidi na azidi kuweza kuong'ara na kuonekana zaidi hapa Afrika Mashariki, lakini pia hata Afrika nzima. Basi imekuwa ikimtolea jicho kwa umakini kijana huyu ambaye anafanya mziki wake vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibishi imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha.
Lakini licha hivyo ameshawahi kushiriki kwenye baadhi ya tuzo mbalimbali ambazo zilikuwa zikiweza kuandaliwa na baadhi ya makampuni tofauti, lakini pia na baadhi ya sehemu tofauti ambazo zinapatikana hapa East African region, ama tunasema zinapatikana hapa East Africa. Kuanzia mwaka 2019 basi moja kwa moja aliweza kupokea baadhi ya ushirikishwaji wa tuzo hizo ambazo ziliweza kuandaliwa na Maranatha Awards Eastern Africa, ama tunasema zile tuzo ambazo zilikuwa zikiandaliwa mashariki mwa Afrika, hasa zaidi zile ambazo zilikuwa zikihusisha baadhi ya mashindano ambayo pia alikuwa ni ya Maranatha. Kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibish basi moja kwa moja unaweza ukaona imekaa pozi tena pozi kibisha, lakini pia hii ni kitu ambayo iliweza kumfanya awe ni msanii ambaye anazidi kupeta katika nchi zile tano ambazo zimeweza kuungana vizuri kama vile Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, lakini pia na Burundi, South Sudan, Ethiopia, Eritrea pamoja na baadhi ya maeneo mengine kama vile Somalia. Basi ni kitu ambayo iliweza kumfanya basi aweze kuonekana yuko vizuri zaidi, ama tunasema ni Minister Africa Awards, basi ni mtu ambaye yuko poa zaidi. Na mwaka 2015 basi Goodluck Gozbert basi akaweza kushinda moja kati ya tuzo ambayo ilikuwa ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao wanafanya mziki wao poa zaidi, akiwa kama vile msanii bora wa kiume ambaye anafanya mziki wake katika hali ya uzuri zaidi. Na ni kitu ambacho kinazidi kumsaidia zaidi kwa sababu ameshawahi kuchukua tuzo mfano kama vile Best Gospel Artist, ama tunasema msanii bora wa nyimbo za Injili kwa mwaka mzima aliweza kubeba tuzo, lakini pia kuna Extreme Awards alishawahi beba, lakini pia kuna baadhi tena ya tuzo nyingine ambazo aliweza kuchukua nchini Tanzania, ikiwa inafahamika kama vile msanii bora kwa upande wa nyimbo za dini ambaye amekamata vizuri ama vibao vyake vinafanya vizuri, basi moja kwa moja Arkibish Maridadi aliweza kubeba. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msanii ambaye Arkibish basi anafanya vizuri, lakini pia Mungu amezidi kumbariki zaidi na kazi yake inazidi kuwafikia wengi na bado wengi wanazidi kupokea kazi yake kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambayo imeweza kukaa vizuri zaidi. Kuhusiana na masuala mazima ya utajiri pamoja na maisha yake mengine binafsi ya mahusiano na vitu kama hivyo, basi moja kwa moja ni mtu ambaye hajaweza kuviweka wazi ama tunasema hadharani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusiana na maisha yake binafsi. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Huyo ndiye top ranking artist ama tunasema moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game hii ya mziki wa Injili na anasikilizwa na wengi, lakini pia kazi zake zimekuwa zikipokelewa vizuri zaidi, kitu ambayo inaweza kuwa ni nzuri, lakini pia hii inazidi kumbeba zaidi, anazidi kupeta kimataifa, lakini pia mziki wake unazidi kufanya vizuri, pozi tena pozi kibisha. Niseme asante sana Arkibish Maridadi, ulikuwa na mimi katika kipindi chako kizuri kabisa cha Profile, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tukutane tena katika kipindi kizuri cha Profile, tuweze kufahamu maisha halisia ya wasanii tofauti, lakini pia na vitu ambavyo wameweza kupitia kwenye safari yao ya mziki, lakini pia na mambo mengi ambayo wamekwisha yafanya. Basi nikutakie kila la heri, niseme asante sana. Mungu akubariki, akutangulie zaidi katika mapambano yako ya kila siku, kwa sababu bila yeye hakuna kitu ambacho basi Arkibish kinaweza kikakaa vizuri zaidi. Niseme asante sana, basi ni sign out, let me see you again later.